Kushughulika na mambo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo lingine kubwa ambalo tumekutana kwenye kamati na limeelezwa kwenye taarifa yetu ya kamati na mwenyekiti wetu katika hotuba, swala la watumishi wa afya. Tuna tatizo kubwa la watumishi wa afya. Takwimu zinatisha kuhusu watumishi wa afya, mwenyekiti, na hasa watumishi wa afya kwenye zahanati na vituo vya afya na hospitali za vijijini. Leo tunapozungumza wahudumu wa afya vijijini, 93% kuna ni uhaba. Madaktari kwenye hospitali za wilaya takriban 70% ni uhaba, hawapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba, na mwaka huu wizara haijaajiri vibali, ruhusa ya kuajiri imetolewa, lakini mpaka sasa Wizara ya Afya haijaajiri. Kwa hiyo nilikuwa naomba Wizara ya Afya jaribu kuangalia namna gani, maana tunaoathirika sana ni watu ambao tunatoka mikoa ya pembeni na pembezoni, ambapo madaktari wakipangwa hawaji na matokeo yake inakuwa ni tatizo ambalo tunalipata. Eneo lingine ni pendekezo kwa Wizara ya Afya kuhusiana na bodi ya kitaaluma ya watu wenye wanaofanya huduma za physiotherapy ili kuweza kuregulate licensing zao na kuweza kuregulate shughuli ambazo wanazifanya. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bima ya afya. Nchi yetu hivi sasa ina mfuko wa bima ya afya na baadhi ya mifuko ya hifadhi ya jamii yana mafao ya bima ya afya, lakini nadhani imefikia wakati, na natoa mchango kwa maandishi ili wizara iweze kunielewa zaidi, kwamba tuunganishe, pasiwe na mfuko ambao wenyewe moja kwa moja unaendesha fao lile la afya. Mifuko yote ambayo wanachama wake wanafaidika na bima ya afya tuiunganishe, wa remit fedha zao NHIF, ili tuwe na one unit, one composite ambayo ina deal na bima ya afya. Kwa taratibu za ILO, ukichangia kwenye hifadhi ya jamii, pasenti fulani inapaswa kuwa ni fao la afya. Kwa leo kuna baadhi ya wafanyakazi wa serikali, kwa mfano wafanyakazi wanaochangia PSPF, wanachangia PSPF 20% inakwenda mchango wa mwajiri na mchango wa mfanyakazi, lakini at the same time wanachangia NHIF 3% yake, 3% ya mwajiri. Kwa unajikuta mfanyakazi anatoa michango mingi sana, wakati ule ule mchango uliokwenda PSPF ilitakiwa pasenti yake iende bima ya afya kwa ajili ya huduma za bima ya afya. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepanua sana bima ya afya. Na mwisho mwenyekiti, na nilikuwa naomba Wizara ya Afya mje Kigoma na Ruangwa. Tuna mradi ambao tunafanya kwa kushirikiana na World Bank, ambapo ndani ya miaka miwili tutakuwa na universal coverage ya health insurance. Itaweza kuwapa somo ya namna ya kufanya katika nchi nzima, kwa sababu ni lazima ifikie wakati nchi yetu watu wote wawe na bima ya afya. Sababu matatizo ambayo tunayapata sasa hivi, allocation za madawa na kadhalika, ni kwa sababu hatuna mfumo madhubuti wa bima ya afya. Kwa reforms ambazo tumependekeza, na nitawaletea zingine kwa maandishi, mziangalie. Najua Dr. Kigwangalla aliunda timu ya wachumi na madaktari kwa ajili ya kuangalia possibility ya kuunganisha mfumo wa bima ya afya katika nchi yetu na kupata afya ya jumla. Nitaweza kuangalia namna gani tuweza kusaidiana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo, maana yake muda wenyewe ndio hivyo tena umekwisha. Au naongezea muda kidogo?
Asante.